Nzuri kama Mungu anayoitaka yeye mwenyewe. Nirudie tena labda sentensi hii. Hakuna sadaka nzuri kama Mungu anayoitaka yeye mwenyewe, kwa sababu Mungu sadaka anayoitaka yeye mwenyewe amekwisha kuwekea, yani ameishaitengenezea viwango na ameisha kuambia kwamba utakapoileta sadaka ya namna hii ambayo mimi nimeitengenezea viwango itakubariki. Na sadaka hii si nyingine ambayo ni kubwa kuliko zote, huwa ni zaka. Mungu mwenyewe anasema hivi, pale tutakapokuwa tumekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, yani haya yote kwanza yafanyike. Anasema kwamba mtakapokuwa mmekula na kushiba, yani kwa lugha nyingine nyepesi niseme hivi, Mungu ametupatia kila kile chenye kutustahili. Wakati mwingine tumependeza, wakati mwingine tumeishi ndani ya majumba mazuri, tusimsahau Mungu wetu kupitia vile vyote ambavyo ametupatia. Anasema hivi mstari wa 13 katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka na fedha yako. Hivi vitu vyote Mungu amekuwa akituongeza mwaka hadi mwaka, na dhahabu yako itakapoongezeka na kila kitu ulicho nacho kitakapokuwa kimeongezeka, basi hapo moyo wako, anasema ya kwamba usije ukainuka juu. Moyo unapoinuka juu, nini kinachotokea? Utamsahau Mungu wako. Lakini yeye anasema hivi, moyo wako usiinuke na ukamsahau Mungu wako. Yaani hili jambo lisije likatokea hata siku moja kwamba ukainuka kwa sababu tayari umefanikiwa, kama wengine tuonavyo wanapokuwa wamefanikiwa, wengine na ibada huacha. Sema kwamba sasa mimi nakwenda kupata nini katika ibada? Yaani mimi Mungu ameshanipatia kila kitu. Sasa nahangaika nini na mambo sijui nianze kwenda kama nini. Na wengine husema kwamba ninyi ambao ni maskini, ninyi ambao hamna kitu, ndio mnakwenda huku katika hizo mnazoziita ibada. Sasa huu ni moyo wa kuinuka na ukamsahau Mungu. Lakini Mungu anatuonya kupitia Roho Mtakatifu ya kwamba hata siku moja isitokee tukainuka na tukamsahau yeye, tumkumbuke. Ndicho sasa kitu tunachokifanya. Lakini haya yote tayari Mungu tunapomkumbuka yeye anafanya nini? Biblia inasema ya kwamba anatulinda. Na kama mnavyojua, ulinzi unapopatikana utanguliwa na baraka. Sasa Mungu anasema ya kwamba baraka zile anapokuwa ametupatia tayari uko ulinzi katika baraka. Kusoma kitabu cha Hesabu sura ile ya 6 na mstari wa 24 inadhihirisha haya kwamba baraka siku zote huambatana na ulinzi. Sala ile ya kikuhani anapoambiwa Haruni anasema ya kwamba waambie haya kwamba Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Baraka inapokuwepo katika maisha yetu au maisha ya kila mmoja ambaye amefanya kila kitu kwa uaminifu kwa Mungu, ulinzi lazima utakuwepo. Yaani Mungu hawezi kukubariki na akaondoa ulinzi kama wewe ni mwaminifu kwake. Haya yote ni mambo ambayo yani yapo na ni kwa ajili au ni haki yako uweze kuyapata wewe ambaye tayari umebarikiwa. Wako watu wana baraka za uhai. Mimi huwa na watu wengi wanasema sasa mimi mbona yani mimi Mungu kwa kweli naishi naye kwa uaminifu. Kama ni zaka natoa, sadaka natoa. Mbona sioni mabadiliko? Alafu mtu huyu ukija kumfuatilia ukamtazama ni mzima, ana uhai, ana nguvu, Mungu amemjalia, ana familia, pata baraka za watoto, ana kila kitu. Lakini maisha yake alionayo bado anakaa katika bado mambo ya kulalamika lalamika. Sasa mtu kama huyu anachohitaji, hatuwezi kumlaumu sana, ni ufahamu wa kujua hata kile alicho nacho ni baraka za Mungu na bado ameendelea kuzilinda. Mimi huwa nawaambia watu, yaani mimi uzuri sisi tumepata, sisi tulioko huku makuhani, tumepata neema na baraka ya kuweza kusimama katika madhabahu. Hatukustahili, na si kwamba sisi ni wasafi sana. Kama ni dhambi inawezekana tunazo nyingi hata zaidi ya wengine. Lakini Mungu akasema ya kwamba ninyi wenye dhambi nendeni msimame na mlipeleke neno la Kristo kwa wale wote ambao ni mataifa na waweze kulisikia. Mimi kwangu huwa nasema hii kwa upande wangu ni baraka tosha. Lakini uhai, uzima, mimi mwaka huu nafikiri tokea umeanza, labda kwa wengine ni tofauti, wao inawezekana wameona tofauti, lakini sijawahi hata kuugua chochote kile ambacho kikanizuia ya kwamba nije kusimama kwenye madhabahu ya neno. Haijawahi kutokea. Mimi ukiniuliza baraka kwako zinafananaje, mimi nitasema yani hiyo kwangu tu ni baraka tosha. Wako watu wengine wao niwaambie kitu kimoja niwadokeze. Leo hii tunaposimama hapa ama tuwapo nyumbani mwa Bwana, wao wako vitandani wamelala. Wao wako wanahangaika, wana madhaifu katika miili yao.
Wao wako kila wakati wanamlilia Mungu. Achana sisi wakati mwingine tunamuomba Mungu, tunafurahi, tunashangilia. Mtu mwingine kakija ka kitu kadogo, na kuna mtu mmoja niliwahi kuwa namwambia akasema kuna mtu ambaye mara zote yani yeye huwa ana kila kitu, lakini akipungukiwa kidogo tu, yani katokea labda akakosa hata tuseme hata mlo mmoja, yani anasema I say, kuna nini hapa kimetokea kwenye maisha yangu? Anasema au ameniroga. Yani haiwezekani. Yani mimi ndio wakupungukiwa. Yaani mimi maisha haya haiwezekani, haiwezekani. Kidogo tu. Lakini kuna watu wanasahau ambao hata yeye hicho kidogo alichokikosa wao ni kikosa jumla jumla. Sasa kwama kwako wewe unapata hivyo, kwa nini hiyo tusihesabu ya kwamba ni baraka za Mungu ambazo ameziweka katika maisha? Lakini Mungu wetu anahitaji kutupatia baraka pale tutakapokuwa waaminifu kwake. Ni kanuni ndogo tu. Sasa ngoja niwakumbushe kitu kamoja. Katika maisha tulio nayo hapa duniani, katika maisha ambayo sisi waamini wa Kristo tulio nayo ndani ya nyumba ya Mungu, hakunaga kitu ambacho ni sadaka iliyo nzuri kama Mungu anayoitaka yeye mwenyewe. Nirudie tena labda sentensi hii. Hakuna sadaka nzuri kama Mungu anayoitaka yeye mwenyewe, kwa sababu Mungu sadaka anayoitaka yeye mwenyewe amekwisha kuwekea, yani ameishaitengenezea viwango na ameisha kuambia kwamba utakapoileta sadaka ya namna hii ambayo mimi nimeitengenezea viwango, nitakubariki. Na sadaka hii si nyingine ambayo ni kubwa kuliko zote, huwa ni zaka. Yaani ni kitu, yani ni mfano, wewe wape mfano. Hapa katikati yetu ninaamini, yani mimi kwa imani yangu naniambia kuna watu hapa katikati yetu walishawahi kwenda kwa wale waganga wa kienyeji. Kule ni miungu nayo ina madhabahu zake. Unapofika kule, sasa nisimulie hivi mkasema na wewe ulishawahi kwenda. Mimi sijawahi kwenda, lakini nimepata simulizi za uhakika ambazo ni 100% ambao wale wawahi kunisimulia. Wanasema hivi, unapofika kule wale waganga ambaye kama una tatizo sasa inatakiwa akuhudumie, yeye anakuambia kwamba lazima uweze kuleta kuku mweupe, tatizo lako litamalizika. Sio kama aka kasiri unakaona, yani ni kautaratibu. Umeshaona kumbe wenyewe walichokifanya ni yani ni kakitu kadogo tu, wanacheza tu na akili ya yule mtu mwenye tatizo. Wamekopi mambo Mungu anayoyafanya, wao wanayafanya, na wanadamu wanapoyafanya, kwa sababu na ile ni miungu, itawapatia kile wanachostahili. Lakini katika ulimwengu huu ni mambo wakati mwingine ya muda mfupi ambayo hayawezi yakawasaidia katika miaka yote. Moja kwa moja tukisema ya kwamba hawa watu walimuiga Mungu, hatujakosea. Sasa Mungu yeye anasema ya kwamba kupitia Yesu Kristo, Jumapili niliweza kuambia akasema haya mambo, wako wengine ambao wanasema ya kwamba yalikuwa ni ya wakati ule. Mambo ya kutoa zaka haiwezekani bwana. Yalikuwa ni ya wakati ule, walikuwa wakitoa wakati ule ni sheria hii ilikuwa imewekwa. Sasa Yesu Kristo amekuja ni neema, haya mambo hayapo. Nikawasomea, mnakumbuka kitabu cha Mathayo sura ile 23 na mstari wa 23. Yaani kasema 23 23, hakuna mtu anaweza kusahau. Na ukienda pale ukasoma unaweza ukaona. Anawaambia hawa walikuwa ni Mafarisayo, wao walikuwa yani wameishika hii ilikuwa ni sheria. Hawaachi kutoa zaka. Kila mwaka walikuwa wakitoa, yani walikuwa wakijua ya kwamba hawa watu mimi nawapenda kwa kitu kimoja. Yani katika hili walikuwa wamefaulu. Yani waliamini ya kwamba yani mambo yote tutafanya, lakini Mungu tusahau kumtolea zaka. Kwa sababu zaka ni sadaka ambayo Mungu anaihitaji. Yaani hii na ameweka utaratibu kwamba mtakapokuwa mmetoa nitawabarikia. Yaani haina kitu kingine ambacho sasa ni cha zaidi ya hapo. Yaani haiwezekani tukapata kingine. Walikuwa wakifanya hivyo. Na hao walikuwa wakitoa zaka hata mchicha. Wakitoa, kuna mmea mmoja unaitwa mnanaa, walikuwa wakiutolea zaka. Yaani chochote walicho nacho. Kristo akawaita wanafiki kwa sababu walikuwa wameacha mambo ya adili na upendo, akasema yafanyeni hayo bila ya kuyaacha yale ya kwanza ambayo ni zaka. Kristo Yesu Kristo akasema ya kwamba kila mwaka hakikisheni kwa maneno hayo ya kwamba mmemtolea Mungu zaka, kwa sababu yeye anahitaji kuwabariki. Bwana awabariki. Amen. Amen.